Kwa mwalimu kuanzia sasa mpaka tamati, kwa jina la Yesu aliye Bwana na mwombezi wetu. Vazi la harusi. Mimi ni mume wa mke mmoja mrembo kabisa, mume mmoja kabisa na mke mmoja kabisa. Sio sijaoa mume, nimeoa mke. So mimi mume mmoja ameolewa na mume mmoja, huyo mke. Na mimi mume mmoja ambaye nimemuoa, sijaoa mume, ameolewa huyo mke na mume mmoja. Mke huyu anaitwa Ann Waitage. Niko na vijana wanaitwa Abs. So huyu ni mama, huyu mrembo unamuona hapo, ambaye behind every happy woman there is a godly man. Nina vijana watatu kwa majina wanaitwa Abs, na wakaniambia, baba, hakikisha umepeana salamu. Juzi wakaniambia, baba, si nilikwambia usisahau? Nikamwambia sitasahau, and that is I'm starting as part of my sermon because I am encouraging youth to marry and have beautiful families. Bwana Yesu asifiwe. Je, mwazipokea? Kitabu ni cha Ufunuo sura yake ya 15 aya ya 16 aya yake ni ya 15. Biblia inasema, tazama naja upesi, naja kama mwivi. Heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaiona aibu yake. Kuna watu wengi sana ambao mikutano kama hii inapoandaliwa wanafurahi sana, wanasema hata tukikosa kwenda kwa juma nzima tutaenda Sabato, tutapewa summary. Wacha nikupatie summary sasa. Mzungu mmoja alitoka ng'ambo. Mzungu eh? Kama yule anaitwa Jesrun ama J? Hiyo jina ngumu imeandikwa pale gate, mtaiona. Kuna mzungu mmoja alienda mahali kwenda kuhubiri. Alipofika ile mahali kwenda kuhubiri, akaweka vitambo vyake vizuri, akaweka manyimbo. Watu katika kijiji wakasongea, wakasema wacha twende tuangalie. Walipokaribia wakagundua kuna mzungu anahubiri, na uzuri ni kwamba mzungu alikuwa ameelewa lugha yao, akawa anahubiri lugha yao. Siku ya kwanza mzungu akasema wote waliohudhuria mkutano watapewa zawadi, watapewa zawadi. Mzungu akapeana, alipoangalia vizuri akaona watu wa area ile wote hawana nguo. Mzungu akapeana t-shirt. Nataka uangalie vitu watu walipokuja, wale waliokuwa wamekuja siku ya kwanza wakapewa t-shirt. Siku ya pili akasema watakao kuja siku ya pili mimi nitapeana zawadi, mimi nitapeana zawadi. Walipofika pale, wale walioenda siku ya pili, mzungu akawa amekuja na suruali za ndani. Wazee na wamama wakagawiwa suruali za ndani wakavaa. Nataka uangalie, kuna mtu ambaye hakuwa amekuja siku ya kwanza, akaja siku ya pili, akaondoka nyumbani, aliondoka na nguo moja, suruali peke yake. Kuna mtu ambaye alikuwa amekuja siku ya kwanza, hakurudi siku ya pili, akawa anaondoka na t-shirt peke yake. Mzungu akasema siku ya tatu nitapeana zawadi. Walipokuja siku ya tatu, mzungu akapeana shati, akapeana shati. Kuna mtu ambaye hakuwa amekuja siku ya kwanza, hakuwa amekuja siku ya pili. Mwangalia anaporudi nyumbani, akawa anaenda na shati peke yake. Siku ya nne mzungu akapeana zawadi, akapeana longi, akapeana longi, watu wakawa wamejivalia longi. Kuna mtu hakuwa amekuja siku ya kwanza, hakuwa amekuja ya pili na ya tatu. Mwangalia anapoenda nyumbani ni picha ya aina gani? Anaenda tu akiwa pale na longi peke yake. Kuna mtu aliyehudhuria siku tatu, siku ya nne hakuja. Angalia ilikuwa ni nguo ama ilikuwa ni mpango wa aina gani siku ya nne wanapoenda nyumbani. Siku ya tano, siku ya tano, yule mchungaji, yule mzungu akawa anapatiana koti. Nataka muangalie mtu ambaye alikuja siku ya pili peke yake, akapewa suruali ya ndani, akaja siku ya tano akapewa koti. Muangalie ni picha aina gani alipokuwa akienda nyumbani.
Ikafika siku ya sita, mzungu akasema nitapeana zawadi, njooni kwa wingi. Walipokuwa wakitoka, mzungu akapeana necktie, akapeana necktie. Mwangalie yule ambaye hakuwa amekuja siku yoyote, akakuja siku hiyo hiyo ya sita. Mwangalie anaenda nyumbani amefunga nekta kwa shingo. Ni picha ya aina gani? Siku ya saba akasema kesho ni Sabato, tunamaliza mkutano, nitapeana zawadi ya mwisho. Baada ya mahubiri, mchungaji yule akapeana viatu. Tazama ni picha ya aina gani? Kuna mtu ambaye alihudhuria siku ya kwanza akapewa t-shirt, hakuja tena, akarudi siku ya Sabato, alikuwa amevaa t-shirt na viatu, anaenda nyumbani. Ni picha ya aina gani? Jiulize. Watu walipokuwa wakikuja kuanzia siku ya kwanza na wakapokea zawadi zao, ulikuwa wapi? Na leo unapoenda nyumbani, jiulize, unaenda na picha ya aina gani? Je, unaenda ukiwa umekuwa kamili ama unaenda ukiwa uchi? Ndiposa Biblia imesema ya kwamba tazama naja kama mwivi, heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu waitazame aibu yake. Jiulize jioni ya mchana wa leo, je, unapotoka hapa unaenda ukiwa uchi ama umevikwa? Kitabu cha Biblia, tunaenda katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 22 aya yake ya 2 mpaka 13. Tunapoangalia msimu kama wa Disemba uliopita, watu wengi wamekimbia katika harusi. Nikawa natania wenzangu pale nje, nikawaambia I wish kuwe na maharusi mingi mingi, vijana wawe na suti. Nikasema I wish kuwe na harusi nyingi nyingi, wasichana wetu wavae nguo za kurembeshwa. Nikawa nashangaa sana, harusi zinaendelea, wasichana wetu wametokelezea. Alafu vijana wetu ukiwauliza kwa nini hamtaki kuoa, imagine hatujaona kanisani mwanamke. Yaani kama haukuona wale walianzisha Sabbath school, si ungeangalia hata wale waliokuwa wakiongoza lesoni, wasichana wale waliongoza walikuwa warembo ajabu, wamevaa smart kama wanaenda mbinguni. Kama hujaona hawa, hata wenye walikuwa kwa divine hujawaona, inatakiwa uwekelewe miguu na mikono ikiwezekana. Harusi uombewe, watu wafanye harusi, vazi la harusi. Kitabu ni cha Mathayo 22 aya yake ni ya 2 mpaka aya ya 13. Usijali, nitakusomea kwa lugha ya Kiswahili. Biblia inasema hivi: Ufalme wa mbingu umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe harusi, akatuma watumwa wake wawaite wale walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa kuja. Akatuma tena watu wengine akasema, kwa wengine akasema, waambieni wale walioalikwa, tazama, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa na vyote vimekuwa tayari, njooni harusini. Lakini hawakujali, wakaenda zao, mmoja shambani kwake, mmoja kwenye biashara yake. Nao waliosalia wakawakamata watumwa wake, wakawatenda jeuri na kuwaua. Basi mfalme akaghadhabika, akapeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji wale, akauteketeza mji wao. Kisha akawaambia watumwa wake, harusi i tayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili. Basi enendeni njiani, basi enendeni hata njiani, hata njia panda za barabara, na wote mwaonao waiteni harusi. Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema, harusi ikajaa wageni. Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Akamwambia, rafiki yangu, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Naye akatekewa. Mfalme akawaambia watumishi wake, mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakakokuwa nini? Kilio na kusaga meno. Yule mama wetu utampatia hii.
Nakala yake kama zawadi yangu kwake. Naongea juu ya mfalme mmoja aliyeandaa harusi. Kama angekuwa Afrika leo na huyo jamaa tumsikie Osinoni, ningesema ni Mmaasai. Lakini kwa sababu sijui itikadi ya Kimaasai, angekuwa hapa Kenya ningesema Mkale kama mimi. Wakale, unapoandaa harusi yeyote, useme mnakula nyama ama hamukuli, hiyo ni tabu yenu. Mkale asipochinja ndume mkubwa, harusi hatunayo. Lakini wanawake, si wasichana, wanawake. Nikisema wanawake nimesema ladies. Whether you are a grandmother, whether you are a mother, whether you are a lady, a girl or a toddler. Ukiandaa harusi yoyote haina keki, na mwanamke hajakula keki kwa harusi, hajaenda harusi. Okay. Kwa hivyo harusi kwa mama ni keki, harusi kwa wakale ni nyama. Hata usipotengeneza pilau, usipotengeneza keki, lakini uweke nyama, mkale anajua amefika. Wacha niseme alikuwa mkale. Huyu jamaa akasema harusi imekuwa tayari, nimechinja vinono. Akaanza kuita wale walioalikwa. Kama hujawahi hudhuria harusi za Nairobi, haujui maana ya kualikwa harusi. Harusi tunazokuwa nazo kijijini, hata mtu anapita anaangalia kuna harusi, anasongea karibu, anakula pilau. Lakini za Nairobi, unapoingia gate unapata jamaa anaitwa bouncer, amesimama hivi, anakuuliza ni aje buda, ni aje? Anakuja harusi, wapi kadi? Hebu jichoche, hebu ishia. Kama huna kadi buda, hebu ishia. Masa ni aje? Hebu jipange. Kama huna mwaliko mazi auingie hapa. Sister, hebu jiondoe. Jiondoe kabla hatujakushughulikia. Ukicheza kidogo, nakwambia ni aje, hebu mshughulikieni huyo jamaa. Unastukia unashikwa, miguu inafanya fanya hivi kwa hewani. Kualikwa katika harusi. Jambo la kwanza, karamu ilikuwa imeandaliwa. Yaani ilikuwa imetangazwa kwa wiki 3. Hii ni wiki ya 4. Harusi imeandaliwa, lakini kuna pia wale ambao walikuwa wamepokea mwaliko. Shida ni kwamba sijawahi ona watu hapa Kenya wakipostpone harusi. Shida ni unaalika mtu alafu akupatie lame excuses. At the end of the day unasema ni madharau. Kwa Wakenya ukifanyiwa hivyo, siku hiyo hiyo harusi inaisha. Una delete namba yake kwa simu yako, una block yeye. Alikataa kuja harusi gani? Yangu, na nilimwalika. Ajabu sana. Baada ya wale ambao walikuwa wamealikwa kukosa kwenda kuhudhuria, hule mtu akasema nendeni barabarani, go go. Watu wakaenda wakaokota chokora, wakaokota mapipa, wakaokota mateja, wakaokota makahaba, wakaokota walevi ambao walikuwa kwenye mitaro. Bwana harusi anasema harusi imekuwa tayari. Inamaanisha hata harusi imeisha. Watu wameenda reception, wameenda kukula na hakuna watu wa kukula. Hatusemi njooni tuende kanisani mkahudhurie. Mimi najua mnaogopa watu wengi maana hamjaokoka kwenda kanisani. Nasema hivi, reception ni pale kwa kiwanja, twendeni mkule free. Watu wa jamaa waingie. Lakini mimi sielewi kama mule mwenye kupeana nguo za harusi alikuwa kwa gate ama alikuwa kwa lango kuu unapoingia kwa high table. Kitu ninachonijua ni kwamba kulikuwa na sherehe na kulikuwa na vazi la harusi linapewa kwenye lango. Iwe ni mlangoni kwa nyumba ama kwa main gate, sijui. Kitu ninajua kulikuwa na vazi la harusi. Lakini kitu kinachonifurahisha ni hiki. Wakati wa jamaa wanapokuja, mwingine anakuja na suti yake very expensive. Wachana na hii harusi za vijana wetu ambao wanajikwatua kwatua. Ni ile suti unaongea suti. Si kama yangu. Yangu wengine hawawezi afford, lakini haiko pia sio expensive. Naongea na ile suti ambazo ni very expensive. Wajamaa wanakuja hapo, anasema ati avalishwe ile nguo ya harusi. Ai, alafu watu watanionaje? Kuna jamaa anakuja hapo ako na long ya mwarisho. Hiyo long ya mwarisho ni kama imelewa kinyesi, inataka kuanguka. Yangu haianguki.
Hata ukibebesha chuma. Ile ingine ya mwarisho imefungiwa hapo katikati, hapa hivi inakaa kubwa, ni kama imeloa kinyesi, ni kama ile pampers ya watoto. Unashindwa, mwanaume mzima umevaa pampers. Lakini hataki kuvaa nguo ya harusi, anataka aonekane na hiyo, na amevaa viatu vikubwa kama za baba yake, alafu anatembea kama chimpanzee, alafu anaweka miguu hivi ndio longi isianguke, alafu sasa anatembea hivi kama chimpanzee. Na anataka nguo kama hiyo ionekane, alafu namwambia vaa nguo juu yake, ati harusi anakuambia ha, utajiju, sipangwingwi. Sijui sasa kama kulikuwa na bouncer, inaonekana alikuwa hakuna bouncer. Jamaa kwa sababu ya hiyo nguo, mimi sivai, sipangwingwi. Moja kwa moja zi mpaka high table. Huenda yeye alikuwa ni dem, maana ni jamaa tu tumeambiwa. Huenda yeye naye alikuwa na kanguo kake. Ile ambayo ukiinama hivi, wanaume tunasema Jesus burn Sodom and Gomorrah. Ukiinama hivi tunaangalia number 1. Kama hujui number 1, next time tukiandaa mkutano utakuja utajua number 1 ni nini. Yaani akaja anataka akiketi kabisa pale hivi. Alafu sasa aende kabisa ile anakula, alafu afanye miguu hivi. Wanaume waone sentences zilizojaa hapa. Tunataka kwenda mbinguni. Saa zingine vaeni vizuri. Wanaume tunataka kwenda mbinguni. Kweli si kweli? Aha. Wakasema hatutavaa mavazi hayo ya harusi. Vazi la harusi mimi sivai. So huenda hata wale walikuwa wanapeana wamejaa kwa mlango, unaruhusiwa kuingia baada ya wewe kuvaa. Huenda hata wengine akasema nitaingilia kwenye dirisha. Popote alipitia is none of my business. Kile kilimfanya kwa akili yake akatae vazi la harusi is none of my business. Kitu ninajua ni hiki. You are responsible of your choices. Uamuzi wako unaoamua leo hii utawajibika 100%. You are 100% responsible of your action. Unajua ni shetani alinidanganya. Mlikuwa mnaongea na yeye wapi? Alikupigia simu, alikutumia SMS, ama mlikuwa mnaketi na yeye kwa hoteli mkikunywa chai ndiye akwambie? Unajua hata alinidanganya nikashika mimba. Haki ni nini maneno ya shetani? Ulipokuwa ukienda ukatoa vizuri sana nguo ya juu, ukatoa ya pili. Wamama, kama mlikuja hapa mkifikiria nitaongea mambo ya huko huko, mimi ninaongea mambo ya ndani, nitaishia kwetu, wa vijana wajipange. Kama hamjaambiwa hiyo maneno kwao kwenu, mimi nitawaambia hapa. Mnafikiria mnakataa kuwaambia kwenu, alafu mkuja kanisani nikataa kuwaambia, nitawaambia. Yaani kuna vijana ambao hawako responsible for the action. Wanasema unajua nitaenda niolewe huko nje na jamaa moja niliona anajua kuendesha boda boda, alafu pengine Mungu ananitumia nimhubirie. Nani alikuambia kwamba enendeni kote ulimwenguni muoe wasioamini mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana? Kwani scripture yako uliandika? You are responsible for your action. Ati oh, unajua nilijipata tu nimeshikwa na mimba. Ulipokuwa ukitoa skirt, ulipokuwa ukitoa sindiria, ukatoa suruali, ukaanguka chini. Uko na mdomo wa kupiga nduru? Oh, unajua nilijipata haki ni shetani alinidanganya. Shetani alikudanganya, akakuonyesha kwa projector, now this is how to remove your clothes. Please my dear sister, remove it. Ukasema yes Satan, I obey. Mliongea naye wapi? You are responsible for your action. Vazi la harusi likawa linavalishwa watu, na kwa sababu vazi lilikuwa linavalishwa watu, pale mlangoni kijana mmoja akakataa, akasema siwezi. Huyu kijana aliposema siwezi, kuna watu hapa tumewahubiria tukawaambia hata hizi nywele ni za kishetani, hata wengine walisema hatunyoi. Tukawaambia haya mambo ya kupaka Cutex na nini, hata watumishi wamekuwa wakisema, si mimi peke yangu, wakasema hatutoi. My dress my choice, my fingernails my fingernails, endelea. Lakini mfalme alipoingia, mfalme Yesu Kristo akaja akatazama harusi yake, akamwona jamaa moja pale katikati hajavaa vazi la harusi, akamuuliza. Jesus is very friendly. Yesu ni mtu mmoja wa rafiki, si kama John anaongea na vituko. Yesu akamuuliza, rafiki, rafiki, hata kama umemess bado Yesu ako tayari kukuuliza, rafiki, uliingiaje humo? Yaani uliruka kwa fence, uliingia kwa dirisha, ama wakati watu wanapeana Mavazi uliingia katikati ukapita chini ya mguu hapo, uliingiaje humu? Akatekewa. Kuna watu leo hii Yesu Kristo atakapoonekana katika mawingu, Yesu anaporudi kwa kufumba na kufumbua, Wakorintho wa kwanza 15 aya yake ya 50 na 51, kwa kufumba na kufumbua tutabadilishwa tufanane na Yesu. Yesu naye anapokuja kwa sauti yake anapoitana, shetani kuna wale atawaambia ya kwamba excuse me, earring zangu unazipeleka wapi? Nipatie. Na akushike nguo. Wakati tunabadilishwa sisi kwa kufumba na kufumbua, kuna watu wanakimbilia shetani amezishika nywele zake. Hizi wigs, hizi pieces, hizi nywele ya Abuja, sijui angel nini, umezifunga ni zangu, nilete. Wengine watashikwa, hiyo shimo tundu la earring ni langu, ni langu. Angalia Yesu hajatoboa na mimi nimetoboa, si ni yangu, nipe shimo langu la earring. Unapong'eng'ana hapo unajikuta umechelewa. Tutakapokuwa tunaenda, unaendelea kufumua, unaendelea kupatia shetani vitu vyake, utajikuta umechelewa kuingia kwenye ufalume wa Baba. Mateso, shida nayo mateso, moto huku ukiwaka, tukimbie baba na mama. Vazi la harusi ni nini? Vazi la harusi ni kitu cha aina gani? Unaambiwa kwamba lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, aliona mtu mmoja asiye na vazi la harusi. Akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe una vazi la harusi? Naye akatekewa. Mfalme akamwambia watumishi wake, mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe nje, ndiko kuliko kuwako kilio na kusaga meno. Maana wengi waliitwa, ila tu ni wachache waliteuliwa. Ujumbe huu tunawaeleza mkiwa mmejaa kanisani. Je, wewe utakuwa wa kwanza kumlaki Yesu ukiwa na vazi la harusi, ama wale watasemekana, malaika shika Jona, funga, tupa nje, akasage meno? Je, utaenda kusaga meno ama utakuwa wapi? Je, vazi la harusi hili ni nini? Kitabu cha Ufunuo 19 aya yake ya 7 mpaka wa 9 inasema hivi: na tufurahi na tushangilie tukampe utukufu, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja, na mke amejiweka tayari, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo. Kwa maana kitani kizuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Naye akaniambia, andika, heri walioalikwa kwa harusi ya mwana kondoo. Akaniambia maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu. Hata mimi nawaambia ni ya kweli ya Mungu. Heri ukialikwa harusi, tunaalikwa, tunayo hatunayo? Jiulize, nimepokea mwaliko? Ndio. Kama umepokea mwaliko, umelivaa vazi ya harusi ambaye ni matendo ya haki ya watakatifu. Tunapoongea kwamba ni matendo ya watakatifu ya haki, je, umevikwa? Unavikwa mavazi haya kwa jinsi gani? Vazi la harusi ni matendo ya haki ya tunayopokea tunapomkubali Yesu Kristo. Unamkubali Yesu Kristo, unazaliwa mara ya pili. Huwezi sema tu nampokea Yesu na hujazaliwa mara ya pili. Marko 16, 15, 16. Enendeni kote ulimwenguni mkahubiri habari njema kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokolewa. Yes, atavalishwa vazi la harusi. Asiyeamini atahukumiwa. Funga ya mikono na miguu, tupa nje, kilio na kusaga meno, atahukumiwa. Je, umejitoa maisha yako kwa Yesu ukazaliwa upya ama bado? Warumi 3:23 hadi 24. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa bure kwa neema, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Zote tumefanya dhambi, zote tumefanya dhambi na tunahitaji twende kwa Yesu. Bila Yesu, wapendwa, hatuwezi pata vazi la harusi.
Hata matendo yako, ati si unajua mimi naimba kanisani, si unajua mimi natoa sadaka, si unajua mimi naanzaga Sabbath school, si unajua mimi nahubiri. Bila kumwamini Yesu na kuzaliwa mara ya pili itakuwa ni hasara bin huu. Vazi la harusi utalisikiza kwa view sasa wakati watu wanaenda mbinguni. Je, vazi la harusi yako ni aina gani? Kitabu changu cha mwisho ni kitabu cha Ufunuo 16 aya yake ya 15. Lakini kabla hatujasoma, nataka kutoa story moja ya huko kwetu. Kule kwetu hakuja kuwa na tarmac sana, barabara ya tarmac ni kama hii inayotoka Kilgoris ikija Osinoni. Basi kule kwetu msichana mmoja warembo kama hawa walioko hapa ndani akakuja akakutana na kijana mmoja kama hawa handsome guys walioko hapa katika semina, wakapendana, wakachumbiana, maisha yakasonga, wakapanga harusi. Harusi siku yake ikafika. Msichana kwa sababu alikuwa amesoma na amefanya kazi mzuri, akaamua kununulia baba yake vazi la harusi. Akamletea baba yake nguo nzuri sana, suti smart, 25,000. Akamletea baba yake avae siku ya harusi. Akamletea akiwa ameweka kwenye paper bag ile kubwa ya yellow, mnaijua? Ama mnajua carrier bag hizi zenye zinakaa kama nguo? Akamletea paper bag imewekwa suti, viatu wa zangiri tatu nzuri sana maridadi. Mzee akakuja akaziangalia nguo zinamtosha ajabu. Kina dada, namjua size ya baba yako, eh? Si unaambia baba, baba wewe unavaga size gani kiuno na urefu, sijui na bust na nini, unaenda unapima baba yako, ujue nguo za baba yako. Ndio siku ile umesoma dada, letea baba yako a surprise. Bwana asifiwe. Wanaume, siku ile umesoma baba, nunulia mama yako. Wazazi, msiniulize kwa nini ninasema hivi, mngekuwa kwa semina mngejua kwamba vijana na wamama, hata wasichana na wababa, nunulia mama yako nguo. Ukiona imeshindikana sana, nenda kabisa nunua, enda kama unaenda Rivatex ama uimport kutoka ng'ambo, mzee mwanaume uliosoma vizuri, lete material safi sana, lete kama pea tano, mita tatu tatu tatu, ambia mama yako, mam, surprise, umletee mrundiko, mwambie mama hii ni yako. Alafu namwambia hii ni ya kwenda kwa tailor, mwachie kama shilingi 5,000 tu ya tailor. Mwanaume jikaze, mletee marundiko, mwambie 5,000 za tailor, mamako aenda ashone nguo, atokelezee. Tuko pamoja vijana? Naongea juu ya wanawake. Huyu mwanamke akamletea baba yake nguo, akamwambia baba, siku ya harusi unapoenda kunipeana, baba uvae nguo hii. Wewe baba yako hajakupeana. That means baba yako hajui umeolewa. Baba ya kijana hajui umeolewa, kanisa halijui umeolewa, kijiji haijui umeolewa, serikali haijui umeolewa. Hata si tumezaa na yeye ni mume wangu, kufa ama mume huyo jamaa akufe. Ndugu zake watakwambia kwanza wewe ndio uliua ndugu yetu, ukitaka kurithi mali utapigwa teke, utakuja tukuombee, tunakwambia unajua tu mko mmefunganisha, sio mlikuwa mnaishi come we stay. Unaenda kwa serikali, naenda kesi kumpeleka mahakamani, ananinyang'anya vitu, tumezaa na yeye. Serikali inakwambia toa certificate, inakuwa mteja. Baba akafurahi sana, akaanza kusema nguo hii nitaenda kuescort naye mtoto wangu niliyemsomesha. Can you make your father proud please? Ladies, can you make your father proud? Baba akafunganya vitu zake, akaamuka. Mzee ni yule anakanyanga akala. Kama hujui ni akala, ni tairi ambayo imechoka kwa gari, unasema kwangu ni mpya ninavaa. Yaani gari imeikataa, mwingine anachukua anaichonga itoshe mguu yako, unaamua inasonga mbele. Siku nenda siku rudi, inaitwa all weather shoe. Unaweza vaa ukienda bathroom, unaweza vaa ukienda mashambani, unaweza vaa ukienda sokoni, pia unaweza vaa ukienda kanisani. Ni all weather shoe. Mzee akasema hii long na nini nimezoea na hii akala ama ginyera, nitavaa, nitaoga vizuri nivae, sitaki kuchafua su, nitaenda nivalie kanisa. Na unajua vizuri sana kanisani Kama vile tumetangaziwa wanaume tunaenda choo pale, si tutaenda tubadilishe pale. Wakapanga hivyo, wakakuja kanisani, kuja akajua nitaenda kubadilishia pale. Lakini alipokuwa amepanda gari, kama mnavyojua kwetu, kabla ya kuja hizi mabodaboda na kadhalika, tulikuwa tunapanda matatu zingine. Wale ambao mtanikubalia, mtagundua ya kwamba kulikuwa na gari ambayo ilikuwa ni pickup. Mostly zilikuwa ni Peugeot. Ni pickup imetengenezewa bodi, mnakaa mkiangaliana. Alafu hapa mwisho mwenye anakaa akiangalia mlangoni, na mlango ni huko nyuma. Na mkijaa sana kulikuwa na chuma hapa nyuma, mnashika hivi. Wangapi waliwahi panda gari kama hiyo? Kumbe wengi ni rika yangu ama wazazi wangu huko. Very good. Sasa akapanda hilo matatu. Hiyo ndio ilikuwa inaitwa matatu. Walipopanda wazee kama ilivyo kawaida, si mama. Unajua wamama wanashikiliaga vitu vyao hivi. Wazee mtakubaliana mimi, ukishika vitu vyako unaweka wapi? Chini. Akaweka hapa chini ya kiti, wakawa wanapiga story. Mzee naye mwenye ameketi upande huu, ameketi upande huu. Aha, mzee habari yako? Okay. Akawa na paper bag yake pia ya yellow, akaweka hapa chini. Wanaenda wakipiga story. Mzee ako upande hii, wanaangaliana, gari linaenda, si unajua ni rough road, mnaona? Ni rough road inaenda, gari inaenda hivi, mizigo yenye iliyoko pande hii, gari ikienda ikiinama pande hii, mizigo za pande hii zinasonga pande hii, zinaingia pande hii. Gari ikiinama hivi, mizigo ya pande hii inainama. Zikawa zinasonga, zikivuka, zikivuka, zikivuka. Mzee akasema, kondakta simamisha, nimefika. Amefika kanisani. Mzee akachukua paper bag yake vizuri, akaweka wapi? Akaingiza mkono mfuko, akatoa paper bag yake, akaelekea kanisani. Nataka umwangalie huyu mzee akielekea kanisani. Mzee akaelekea kanisani na paper bag yake ya yellow iko na suti zake, anaenda kuvaa apeane msichana. Nyimbo instrumental zinaimba, vijana kama huyu brother wamevaa suti vizuri, wamekaa wanataka kumatch. Wow, midundo, maua kila mahali, urembo. MC anasema harusi tunayo hatuna, watu wanashangilia kila mahali. Gari la bibi harusi limewekwa tayari pale nje. Baba anataka kwenda kushika msichana wake, msichana mkono na mama yake, waanze kumacho akielekea kanisani. Mzee akauliza toilet za wanaume ziko wapi? Akaambiwa ndio zile pale juu. Mzee akakimbia akachukua paper bag yake, akakuta kuna msumari pale chooni, akaiangika pale, akaanza kutoa nguo zake, akatoa koti, akasema we koti, watu wamenizoea leo, watu wamenizoea leo, hawatanitambua. Umeniteza siku nyingi sana. Akasonga karibu na choo, akatafuta mti, akatoa koti, akasindikiza. Kwa heri ya kutoonana. Unajua wazee wetu wa kijiji hawana story mob, ni koti na shati, hakunaga vitu story mob. Akatoa akasindikiza. Mzee akatoa longi, na mnajua wale watu wa kijijini hakunaga ile number 1. Akatoa longi, akafanya nini? Lakini sasa kitu cha kusindikiza cha mwisho ni nini? Ni viatu, kwa sababu hataki kukanyaga choo. Hapa kwa hii paper bag iko na nguo zote mpaka socks mpaka viatu. Atavaa, akimaliza, atakapokuwa amevaa socks asindikize nini? Mzee atokelezee. Mzee alipokuwa ametoa kila kitu, amebaki na ginyira zake, akafikia atoe paper bag yake aweze kuvaa nguo zake. Alipochukua paper bag yake akafungua vizuri, akapata kumbe alichukua paper bag ya sukuma wiki. Ufunuo 16 aya yake ya 15. Pale nje watu wanataka kwenda msalani kisha wahudhuria harusi. Wakawa wanagonga gonga mlango, mzee fanya haraka. Akasema ngoja kidogo. Jasho likaanza kumtoka. Kama ni wewe ungefanya nini? 16:15 kitabu cha Ufunuo inasema ya kwamba tazama naja kama mwivi, heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi watu wakaiona aibu. Ni wangapi leo hii wako uchi kwa sababu hawajazaliwa mara ya pili na wanataka kuvikwa vazi la kipekee kwa njia ya ubatizo? Songa mbele. Sikupatii muda ati tuanze kuimba nyimbo, tuanze kufanya nini. Kama hutaki vazi, Endelea kubaki chooni, nguo ulitupa, utaenenda uchi. Lakini kama unaamka wewe unayetaka kubatizwa leo hii, songa mbele kwa dakika chache. Pastor, nataka wawaapisha hapa. Hatuna mastori mob, nitawaombea kisha mtaapishwa hapa hapa, tunamaliza. Kuna wale waliokuwa wameandikisha majina, kuna wale ambao walikuwa wamejitoa mbeleni hawakuwa jana, na kuna wale wamefika leo na